Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 na ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 17. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 7 mstari wa 11 hata ule wa 17. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuata naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi za kando kando, na katika nchi za kando kando. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Bwana ametupa. Nazungumza na mtu ambaye uko hapa uwanjani, nazungumza na mtu ambaye uko pembeni unatusikiliza, nazungumza na mtu ambaye uko kwenye library, uko kilabuni, ninazungumza na wewe kwa sababu sauti ya vyombo inafika huko huko uliko. Kwa hiyo ninazungumza na mtu kila pande ulipo. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Walokole, Bwana asifiwe. Wanaompenda Yesu, Bwana asifiwe. Waliotakaswa na Yesu, Bwana asifiwe. Wanaojivunia Yesu, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Jana jioni mtumishi wa Bwana alikuwa anajaribu kueleza kwa habari ya watu ambao walikuwa wanashangaa matatizo yaliyokuwa yamewapata wenzao. Alikuwa anaeleza kwa habari ya watu ambao walikuwa wanashangaa wenzao walivyokufa. Akasema, mnao washangaa waliokufa, msije mkajizania ninyi mko salama. Msipotubu na ninyi mtakufa kama wenzenu, msipotubu na ninyi mtaangamia kama wenzenu. Akawa anajaribu kuzungumza kwamba mkini wenzako walikufa kwenye ulevi, unaweza ukajifikiri wewe ni mjanja, lakini nikwambie kwamba kama wenzako walikufa kwa habari ya ulevi, ikutishie na wewe kidogo kwamba kama wamekufa, ngoja na mimi nitubu, nianze kutoka huku mapema, nirudi kwa Bwana mapema, ili kusudi nisije nikaangamia kama wenzangu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua saa zingine tunavyoishi hapa duniani tunafikiri ni kana kwamba tumefika, tunafikiri ni kana kwamba dunia hii ni ya kwetu. Unajua unapoishi duniani saa zingine unafikiri ulijileta. Mtu wa Mungu haukujileta, kuna aliyekuleta hapa duniani, anaitwa Mungu aliye hai. Na kama alikuleta hapa duniani, ana kanuni zake za kuishi kwenye dunia yake. Usije ukajifanya kwamba hii dunia ni ya kwako. Usije ukajivuna na ulevi wako, usije ukajivuna na kuloga. Inawezekana unaloga watu sana, umekuwa ni konkodi kwenye kijiji. Ukiamua kuroga mtu unajirogea tu, ukiamua kurusha ugonjwa unajirushia tu. Umetesa watoto wa watu, unajiona umefika kwenye hiki kijiji. Aisee, ninakwambia, aisee, ninakutahadharisha popote ulipo, hebu jihadhari, tembea kwa umakini. Hii dunia ina mwenyewe hii. Aliyeiumba hii dunia ni Mungu aliye hai, sio wewe uliyeumba dunia hii hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Kuna mwingine anafanya Dhambi. Kuna mwingine anaharibu ndoa za watu. Leo anachepuka na huyo hapa, kesho anachepuka na huyo hapa. Unachepuka na waume za watu, unachepuka na wake za watu, unachepuka na watoto za watu. Umeharibia hata hatima za watoto wanaosoma shule. Umekuwa ni chukizo kwenye kijiji, umeumiza mioyo ya watu, wanashindwa namna ya kukufanya. Inawezekana wanalia, wanasema tutafanyeje? Lakini nimekuja kukupa habari ya kwamba haukujileta duniani, na kama hukujileta duniani, hii dunia ina mwenyewe. Usije ukajifikiri umefika. Hii dunia ina mwenyewe. Kuna siku ambapo Bwana wa kanisa, Bwana wa dunia, aliyeumba dunia atakuja hapa duniani. Na ndio maana kabla hajaja duniani tumeona tukimbie Mbuluma, tuje tutamke kwamba yuko Bwana aliyeumba dunia. Na kama yuko Bwana aliyeumba dunia, ni heri ukachangamka ukamrudia Bwana wa dunia, kusudi akiwa anakuja duniani asije akakupeleka kwenye jehanamu ya moto. Hatakuwa na maelezo siku akija duniani, hatakuwa na sababu. Huu ndio muda wa kutoa sababu kwamba ngoja nikimbie kwa Bwana, ngoja niende kwa Bwana. Aisee, jitihada zako, umaarufu wako hautakusaidia. Hata kama ni maarufu namna gani, hautakusaidia. Ukristo wako hautakusaidia kama Yesu hataingia ndani ya moyo wako. Unisikilize, dhehebu lako halitakusaidia. Unisikilize, ubatizo hautakusaidia nao. Kitakachokusaidia ni Yesu aliye hai ndani ya moyo wako. Ni chapa ya damu ya Yesu ndiyo itakayokusaidia itakapofika kuja wa kwenda mbinguni kwa Bwana. Unisikilize, hautaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa mtu wa chama fulani, kwamba ulisaidia, ulikuwa ni mwana CCM mzuri, kwa hiyo ulitusaidia ukanadi na sera, wakaleta na maji kwenye kijiji. Havitakuwa na sababu ya kukuingiza kule mbinguni. Kitakachokuingiza mbinguni ni chapa ya damu ya Yesu. Chama cha Chadema hakitakusaidia, chama cha Kafu hakitakusaidia, chama cha TLP hakitakusaidia. Atakayekusaidia ni Yesu aliye hai, atakayekusaidia ni Yesu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Haleluya! Ninampenda Yesu kwa sababu yeye hafi. Ninampenda Yesu kwa sababu yeye ni original. Ninampenda Yesu kwa sababu yeye ni jana, leo na hata milele. Ninampenda Yesu kwa sababu yeye hata kama wengine walikufa, yeye anaendelea kuishi kila siku. Huyo ndiye Yesu aliye hai ambaye tunamtangaza siku ya leo. Manabii wanaweza wakafa, lakini Yesu hafi. Oh, viongozi wa kiserikali wanaweza wakafa, na ndio maana wakina Nyerere walikufa, lakini Yesu yeye hafi. Unisikilize, wakuu wa majeshi wanaweza wakafa, lakini Yesu hafi hata siku moja. Unisikilize, madaktari bingwa wanaweza wakafa, lakini Yesu aliye hai yeye hafi hata siku moja. Yeye ni kuendelea zaidi ya chochote, yeye ni mshindi zaidi ya chochote. Wanaopenda Yesu wangeshangilia shangilia, kwa sababu hafi. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Unajua, tunapozungumza habari njema za Bwana, kuna watu wengine wanasema watu ni wajinga, wanasema kwamba ni watu ambao wamechoka mbaya. Hatujachoka hata kidogo, hatujachoka hata kidogo. Tuna majukumu yetu. Nilikwambia hapa, vijana waliokuja ni wasomi, wana digrii zao, hawana elimu ya kuungaunga ya KK tatu, kuhesabu, kuandika na kusoma. Wao wanaweza, wamesoma, wana digrii zao, wengine wameajiriwa, wengine wana hadi yao, wamejiajiri, wanafanya kazi zao nzuri tu. Kwa hiyo tumekuja kwa sababu ni Bwana ametutuma, tumekuja kusimamisha bendera ya mbinguni katikati ya miji ya Mbuluma. Tuna akili zetu timamu, ndio maana tumekuja mahali hapa. Yesu ni mshindi, ndio maana tumekuja kumtangaza kwenye mazingira haya. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukasema kwamba watu wamepitwa na wakati. Unisikilize, habari ya mjini sasa hivi ni kuokoka. Hiyo ndo habari iliyoko mjini, ndio trending news hiyo hapo. Hiyo hapo ndo jambo la kitari iliyopo mtaani sasa hivi. Hiyo ndo habari inayowika kwenye upagani huko kulishaishiwa na wakati, yani huko ni kwenye ushamba, kwenye uzinzi ni kwenye ushamba, kwenye ulevi ni kwenye ushamba, kwenye masengenyo ni kwenye ushamba. Habari ya mjini ni wokovu, habari ya mjini ni Kuokoka. Habari ya mjini ni kwenda na Bwana. Habari ya mjini ni kumkimbilia Bwana. Ndio maana unakuta wasomi nao tumekimbilia kwa Bwana. Aisee, watu maarufu wamekimbilia kwa Bwana. Nilikutana na tajiri mmoja kule kwetu, amemiliki utajiri kwa muda mrefu sana. Kuna kipindi akapandwa na hali, mambo yakawa ni mabaya, akasema kwa kweli, kwa kweli ninaona naenda kufa hivi hivi. Aisee, niitieni watumishi wa Bwana, niitieni wachungaji, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Pamoja na utajiri wake akasalimisha maisha kwa Bwana. Bwana Yesu akamponya na magonjwa yake. Saizi ni mtumishi wa Bwana, anasapoti na injili ya Bwana, anaendelea kwenda na Bwana. Aisee, Yesu aliye hai ni kwa ajili ya matajiri, ni kwa ajili ya masikini, ni habari ya mjini. Matajiri nao wameshituka, wamekimbilia kwa Bwana, maana wamejua ni habari ya mjini. Siku hizi hata wachawi nao wanajipachika kanisani, maana wanajua habari ya mjini, ustaarabu ni kuwepo kanisani. Kwa hiyo hata wachawi nao wanajipachika, maana ndio habari ya mjini. Kwa hiyo kama ni habari ya mjini, unatakiwa uende tu. Hiyo ndo kadeti ya kizazi hiki, hiyo ndo kaunta suti ya kizazi hiki. Ukiona anasema kadeti ndo ziko sokoni sasa hivi, kaunta suti ndo ziko sokoni sasa hivi, ndio fashion ya sasa hivi. Wokovu ndo fashion yenyewe, ndio fashion iliyopo sasa. Ukikaa kwenye upagani ni sawa unavaa malaizoni kwenye ulimwengu wa sasa, unakuwa umepitwa na wakati. Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Haleluya! Ninaongea na wanakijiji mlioko kusini, ninaongea na ninyi mlioko kaskazini, ninaongea na ninyi mlioko mashariki, ninaongea na ninyi mlioko magharibi. Habari ya mjini ni wokovu, habari ya mjini ni kuokoka, habari ya mjini sio ubatizo, habari ya mjini sio kwamba eti wewe ni mzee wa kanisa. Habari ya mjini ni kuwa na Yesu aliye hai. Yeye ndiyo salama ya maisha yetu, yeye ndiyo uzima wa maisha yetu. Ukiwa na Yesu unavimba, ukiwa na Yesu unalinga. Jamani, Bwana asifiwe. Unisikilize, Yesu ukimpata ni wa kung'ang'ana naye, maana ndiye anayekuweka mjini. Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Mzee mmoja ambaye alikuwa amechoka mbaya, amekaa hospitalini, alivyokaa mwili umechubuka chubuka wote, madonda yamekuwa mengi, wamemtibu kwa kila dawa, wamechoma kila sindano, hatimaye limekuwa ni mbaya, yani hali yake imebadilika. Unajua kuna watu wanaumwa mpaka wanaanza kunuka kabisa, yani mnaanza kuaga, mnaanza kuandika vimemori kwamba tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Hata kabla hajafa alimkatia na tamaa kabisa mzee wa watu. Wakasema labda kwa mara ya mwisho tujaribu ungeenda India. Mzee akasema kwa kweli, kwa kweli hela zipo, kama hospitali zimeshinda hizi hapa, ngoja niende India. Wakasema milioni 70. Akasema haina shida, sio shida kwangu, ngoja niende India. Akaenda India akakuta hakuna chochote ambacho kinatokea. Amekaa amekaa, madaktari wakasema kwa kweli, kwa kweli huu ugonjwa umekuwa super. Akasema ngoja tu nigeuze nyumbani nikajiandae kufa. Alipokuja nyumbani akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni meneja mmoja, akasema unisikilize mzee, pamoja na umeneja wangu nimejisalendesha kwa Yesu, ngoja nikuunganishe na mtumishi wa Bwana akakuombee na wewe okoka mzee. Ndio habari iliyoko mjini. Mameneja nao wanakimbilia kwa Yesu, wakuu wa mikoa wanakimbilia kwa Yesu, oh, matajiri wanakimbia kwa Yesu, wanawake wazuri wanakimbia kwa Yesu. Wewe endelea kuhangaika, unasema nina shepo, utakufa na shepu yako. Habari ya mjini sio shepo, habari ya mjini ni Yesu aliye hai. Habari ya mjini sio uhandsome, habari ya mjini ni Yesu aliye hai. Hiyo ndio habari iliyoko sokoni. Eti shepu. Shepu zenyewe siku hizi wanaenda kuchoma sindano makali. Ndio habari ya mjini. Ukiamua kuitafuta unaitafuta hata dakika yoyote hii. Ndio habari ya mjini hiyo. Habari ya mjini ni Yesu aliye hai.
Yeye akikaa ndani yako anakutengeneza, anakupa na akili kwenye kichwa chako, anakupa na hekima kwenye kichwa chako, anakupa ustaarabu. Aisee, kuokoka ninakupenda ni raha. Mungu anakupa akili, na ndio maana asubuhi tukajaribu kuwafundisha mahali hapa kwamba ni kweli mmeokoka, lakini kachapeni kazi. Hatutamani wakulima wanaolima eka moja, eka mbili, limeni 5, 7, 10, kwa sababu ukiokoka, kwa kampeni ya kuokoka ya temu hii hapa ni Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndiyo kampeni iliyoko mjini sasa hivi. Zamani walokole walikuwa ni choka mbaya, watavaa viatu moja kimeenda kule, kingine kimeenda kule, watavaa saa zingine ndala nyingine iko kule, nyingine iko kule, watu wakawa wanagoma kuokoka. Unisikilize, Yesu ametustaarabisha vizuri zaidi. Sasa hivi huwezi ukaelewa aliyeokoka ni yupi na ambaye hajaokoka ni yupi, kwa sababu wako mawaziri waliookoka. Nimekutana Dodoma na watu wanafanya kazi kwenye ofisi kubwa, lakini wana Yesu ndani yao, wanasujudu ndani ya Yesu. Nimekutana na watu wanakaa ni wakurugenzi kwenye makampuni, wanasema na sisi tumekimbilia kwa Yesu. Kitu gani kinakuzuia kwenda kwa Yesu? Wewe umekaa kijijini huko unalimaga eka moja kila mwaka, unakataa kwenda kwa Yesu. Habari ya mjini ni Yesu Kristo aliye hai. Habari iliyoko sokoni ni Yesu. Usihangaike na dini yako, hangaika na Yesu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Umekaa unasema, yani nao vijana yani wamepitwa na wakati, yani najua sisi yani ndio tuko sokoni sasa hivi, yani baada ya kuvaa mlegezo, yani yeye wanahangaika wanapiga piga makelele hapo. Nisikilize, habari iliyoko sokoni ni Yesu aliye hai. Milegezo imeshapitwa na wakati tayari. I say Yesu ndo habari iliyoko sokoni. Jamani, Bwana asifiwe. Nimekuja kutangaza habari za Yesu ambaye ndo yuko sokoni sasa hivi. Waganga wameshapitwa na wakati. Yesu ndio habari ya mjini. Unisikilize, ukikaa kwa Yesu, yeye anakutunza na kukulinda, yeye anakutengeneza, yeye anakuweka sawa, atakuepusha na mapepo. Ukikaa kwenye ajira yako ukiwa na Yesu aliye hai, unapoenda ofisini unaenda na Yesu. Yeye ni Bwana wa mabwana, anakulinda hata ofisini, anakutunza, anakusogeza hatua moja kwenda hatua nyingine nzuri zaidi. Wanapologa wenzako, wakikuloga na kuonea wivu, aliyeokoka wanakutana na chapa za damu ya Yesu, wanakutana na moto wa Yesu na mlinda, wanakimbia wenyewe. Tumeona Yesu aliye akifanya kazi, tumeona Yesu aliye akitutetea, tumeona Yesu akituepusha na wachawi. Waliposema tunawaloga wafe kwenye mikutano mingine ya Injili, walilogeka wao, wakaanguka chini wao, sisi tunaendelea kuwa salama. Biblia inasema sionei haya Injili ya Bwana, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa kila aaminie. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, wengine wanataja waganga, wengine wanataja majini, lakini tuliokoka tunalitaja jina la Yesu aliye hai. Yeye ndiyo habari ya mjini, ni jina linalookoa, ni jina linaloponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Waliokoka wako wapi? Wangeshangilia Yesu. Waliokoka wangemshangilia Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Habari niliyosoma, nimesoma habari ya kitabu cha Luka Mtakatifu. Biblia inasema kwamba baada ya muda kidogo Yesu akaingia kwenye mji mmoja unaitwa mji wa Naini. Unajua Yesu anapotaka kwenda sehemu huwa anakuwa na mikakati yake. Yesu akoseagi sehemu akiamua kwenda. Ukikuta Yesu amekatiza sehemu ujue ana lengo na mtu. Ukikuta Yesu ameleta mkutano hapo ujue ana lengo na mtu. Wewe uliokoka, Yesu alikuwa na lengo na wewe. Na wewe mchawi ambaye umeloga sana, Yesu ana lengo na wewe. Na wewe kahaba uliyeharibu ndoa za watu, Yesu ana lengo na wewe. Yesu hajapotea njia, akiplani ratiba zake, ujue kuna watu wamewakusudia. Alikukusudia mji wa Mbuluma, ndio maana kalengesha akasema tunaenda Mbuluma tukatangaze neno la Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu akaenda mji mmoja Ulikuwa ni mji wa Naini, na kwenye ule mji wa Naini Biblia inasema kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja. Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mjane. Yule mwanamke alikuwa amefiwa na mume wake, alikuwa amebahatika kuachiwa mtoto mmoja. Kale katoto kamoja ndo kalikuwa kanampa faraja, ndo kalikuwa kanamtuliza. Unaelewa, watu ambao wamefiwa na waume zao wakibakiwa na watoto, watoto ndo wanakuwa faraja. Yule mama alibakiwa na katoto kamoja, kwa hiyo akawa analinganako, akitaka kulia anasema lakini ameniachia katoto kangu, akangoja niende kukabembeleza kulinganako. Lakini Biblia inasema ghafla, shetani asivyo na huruma, shetani asivyo na upendo, shetani anavyopenda kuliza watu, akashangaa kale katoto baada ya muda kidogo, anasema kakawa kamechukuliwa nako kakafa. Kalivyokufa kale katoto, yule mama akaanza kulia, yule mama akaanza kuhuzunika, yule mama akaanza kupata shida, yule mama akaanza kuhuzunika. I say stress, vidonda vikaanza, hata chakula kikawa kinashindwa kupanda, huzuni ikawa ni kubwa mno. Jamani, Bwana asifiwe. Yule mama ni kama alitoneshwa kidonda, maana sio muda ametoka kufiwa na mme. Leo hii hapa anashangaa tena katoto kamekufa, katoto tena kamoja kaliko kwa kanampa faraja. Aise, yule mama akalia akahuzunika isivyo kawaida. Lakini Biblia anajaribu kuzungumza, yule mama analia kwa uchungu sana, maana anawaza, anasema sasa nilikuwa nakula na katoto kangu, baadaye kananiondolea na upweke, kananichekesha, rahisi akapo kabisa. Lile shamba tuliokuwa tunalima wiki mbili, saizi nitakuwa nalima mwezi mzima peke yangu. Yule mama akawa na mawazo mengi sana. Biblia inasema Yesu akaona kuna mama mmoja anapata shida. Yesu ni Yesu anayeona, anaona kwamba kuna mtu ana shida. Akiona una shida ndio maana anakuja kwako. Akiona unateswa na wachawi anakuja kwako. Akiona mshahara wako unaishia kwenye kuonga, ufanye maendeleo, anasema ngoja niende. Yesu ni wa huruma Bwana. Yesu ana upendo. Yesu ni mzuri. Hakuna mwenye upendo kama Yesu. Ametupenda na sisi, anakupenda na wewe. Anasema hata utende dhambi kivipi, yeye bado anakupenda. Wanadamu wanakatia tamaa watu, Yesu yeye anapenda watu siku zote. Yesu anaokoa watu siku zote. Yesu anatia nguvu watu siku zote. Wanaopenda Yesu wangelukaluka, maana ni wa upendo. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nimepata safari ya dharura. Msafara tulikuwa tunaenda Kapernaum, tunabadilisha ni Naini sasa hivi. Mzee, ulisema leo tunaenda kuhubiri Kapernaum. Akasema no, kuna mtu nimeona anapata shida, ana msiba, twendeni Naini. Biblia inasema kwenye miji ya zamani kulikuwa na malango mawili, kulikuwa na lango la kuingilia, kulikuwa na lango la kutokea. Kwa hiyo waliokuwa wamebeba msafara wa maiti baadaye wamelia msiba, wanasema ngoja tukazike. Biblia inazungumza kwamba walikuwa wanataka kutoka kwa njia ya lango la kutokea. Yesu akasema ninavunja protokoli leo, badala ya kuingia lango la kuingilia naingilia la kutokea. Lengo ni wawahi, nisije nikakuta wamezika huyu mtoto. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Yesu alipofika amekuta msafara unanyoka, wako wanakimbia, wako wanatembea, wale wa vijana waliobeba jeneza wanakimbia, wanasema twende tukazike haraka haraka. Wamama wengine wanalia, wengine wanalia, wanafanya maigizo tu, maana misibani siku hizi kuna watu wanaenda wanalia uongo, wanafanya maigizo tu, lingine alielewi hata nani aliyekufa. Utashangaa mwe hey, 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 hey. Hii jimbo inamaliza baba wazuri, acha uongo, aliyekufa ni mama, acha kutudanganya wewe, halielewi hata aliyekufa, lipo limeunga tu msiba. Yesu akasema ngoja leo naenda kufichua maovu msibani. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Walokole haleluya. Walokole haleluya. Waliotakaswa na Yesu haleluya.
Mungu, haleluya. Akasema leo subiri. Kwenye misiba siku hizi mauzauza mengi. Kuna mwingine anaenda sio kwamba ameenda msibani. Misiba ya siku hizi wanapika na wali, tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunapika kande, siku hizi wanapika na wali. Kuna mwingine amefulia maisha, amemtandika, anasema umetokea msiba, ngoja nikale wali. Misiba mingine siku hizi wanapika na pilau kabisa. Kwa hiyo kuna watu walienda msibani, sio kwamba wameenda kumlilia yule mwanamke, wanasema ngoja tukale pilau. Yesu akasema mtaona leo pilau imekula kwenu. Kama mliagiza watoto leo hatupiki, itakula kwenu. Naenda kuwaumbua pale pale msibani. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yule Yesu ameingia sasa mkwala wa kwanza, akasema vijana, simamisheni msafara. Wale vijana wakabaki wanashangaa, huyu ni nani ambaye anasema? Akasema simamisha, tua jeneza chini. Aise, Yesu akisema nani anaweza akapinga? Hakuna wa kupinga. Yesu akisema na kubariki, hakuna wa kupinga. Akisema na kubadilisha, hakuna wa kupinga. Nikutie moyo mtu uliokoka. Yesu akisema na kuokoa, asiwepo wa kuvunja moyo. Hata kama ulikuwa na tabia mbaya, maadamu umempa Yesu maisha yako, wasikuvunje moyo watu.